Penda kwamba tuweze kuomba kabla ya kusikia neno la Bwana. Let's pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Mfalme wa milele, umetuwezesha kuwa katika nyumba yako. Na tunapokuja kwa nyumba yako Bwana, huwa na nafasi nzuri ya kutunenea na pia kupokea ibada yetu. Bwana, tunaomba katika jina la Yesu kwamba Mungu, wakati huu ambao umefika ndio utunenee Mfalme, ukanitumie kama chombo kupitisha neno lako katika mioyo yetu. Na sio kusikia tu Bwana, bali tukawe watendaji, na zaidi Bwana likalete baraka na mabadiliko makubwa katika maisha ya kila mmoja wetu. Kila wakati Bwana nimesimama mahali hapa, nimeona ukinitumia, na naamini kwamba hata wakati huu Bwana utaenda kunitumia kwa njia kubwa. Nakabidhi Bwana kanisa mikononi mwako, na wale ambao Bwana wanatutazama Bwana katika online, Mfalme wa milele pia ukawabariki. Nasema ni asante, ni kwa sababu umeandaa Bwana meza mbele zetu, utanipatia neema Bwana ya kuweza kuipeana kwa watoto wako. Na kila mmoja Bwana anaosikia neno la siku ya leo, maisha yake Bwana iweze kubadilika kwa utukufu wa jina lako. Napoanza uwe nasi, napoendelea Bwana utubariki. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na chukua nafasi hii tena kuweza kushiriki neno la Bwana. Wiki iliyopita niliweza kuongea kuhusu njia nzuri, nilisema kwamba tunaongea kuhusu njia nzuri ya kutumia ulimi wetu, kwa sababu ni kiungo ambao Mungu ametupatia, ni kipawa kikubwa kwetu kama watoto wake. Nikasema kwamba tunahitaji kujua njia ya kutumia ndimi zetu kwa njia nzuri ili kumtukuza Mungu na kuleta baraka kwa watu. Na kwa hivyo tukaanza jana, tukasema kwamba njia nzuri ya kutumia ndimi zetu kwa utukufu wa Bwana. Wiki iliyopita nikaongea kuhusu njia mbaya ambao watu wanatumia ndimi zao, na siku ya leo tunataka tuongee njia nzuri ya kutumia ulimi wetu. Wapendwa, kitu ambao nilisema ni kwamba kila mmoja wetu tukae tukijua ya kwamba siku inakuja ambao tutatoa, kila mmoja atasimama mbele za Bwana na utaweza kueleza vile ambavyo umetumia maneno, vile ambavyo umetumia ulimi wako ambao ni kipawa Mungu amekupatia ya kuweza kumtukuza na kuweza kubariki watu wake. Na kwa hivyo tukasema kwamba kuna umuhimu wa kila mmoja wetu kuweza kutumia ulimi wake kwa njia nzuri ndio iweze kumletea Bwana utukufu. So today I want us to continue from there on the prudent use of our tongue. Vile ambao tunahitaji kutumia ndimi zetu kwa njia ifaayo, najua kwamba Mungu ataweza kutubariki. Na nataka kuweza kuanza kabisa nikifanya some kind of introduction ya kwamba sijui kama umewahi kuangalia ama umewahi kuangalia vile watu ambao huwa wanaongea, hata wewe mwenyewe pia ukachukua time, ukachukua wakati, ukajaribu kupima vile ambavyo huwa unaongea wakati mwingine. Sijui kama you take time to consider na kuangalia huwa ninaongea namna gani wakati mwingine. Nikupatie mfano tu ndio uone kwamba wakati mwingine tunatumia ndimi zetu kwa njia saa nyingine haisiyofaa na hatuchukui kwa njia ya mzito, na Bwana ametukanya mambo hayo. Nikupatie mfano, nataka uangalie wakati, kwa mfano wakati ambao ni wa baridi. Wakati wa baridi kama wakati ambao ni wa Julai huwa na baridi, na kwa hivyo wakati mwingi utapata kwamba upenda kufunga milango. Iwe ni ofisini, mahali pa kazi, manyumbani kwetu watu hupenda kurudisha milango kwa sababu ya baridi. Nao ikawa kwamba unataka nyumba irudishwe mlango, lakini kuna yule ambaye ameingia na akaacha mlango ukiwa wazi. Wakati ambao anaporudi, akitoka nje akirudi, ukimwambia arudishe huo mlango, utapata kwamba watu wanaweza kufanya hiyo kwa njia tofauti. Kuna mwingine ambaye atatumia maneno makali sana kuweza kuongea na huyu ndugu au dada ambaye ameacha mlango wazi. Kamwambia kwamba kwa nini unaacha mlango wazi na unaona kwamba ni wakati wa baridi? Kwani wewe hauoni kwamba kuna baridi? Unaona hiyo communication, kwani wewe hauoni kuna baridi na unawacha mlango namna hii? So unapata kwamba hiyo jina hiyo statement vile umeiweka, kwani hauoni kuna baridi? Kwa nini unawacha? Na inategemea pia uso wako vile umeonekana uko na ukali fulani. So unapata kwamba huyu mtu unapomwambia hivyo atasikia vibaya moyoni mwake, hata kama atarudisha ule mlango, anaona kwamba kwa nini uniongeleza namna hiyo. Kuna njia nyingine unaweza kuiweka ambao ni rahisi na ya kukubalika, ambao haiumizi mtu. Msisahau somo letu ambao tunaendelea nalo liko katika Ephesians chapter 4 verses 29. Mahali Mungu anasema kwamba unaponena maneno yawe ni maneno ambao ya kuleta amani, ya kuleta moyo, kuinua wale wengine, isiwe ni maneno ya kuwashusha moyo. So kuna mwingine ambaye ataiweka kwa njia tofauti. Nataka wewe uweze kuangalia kama ni wewe ungefanya namna gani. Kuna mwingine atasema ya kwamba wakati wa baridi mimi hupenda mlango urudishwe. Kwa hivyo ni vizuri Ungerudisha huo mlango. So unaona kwamba wakati ambao umesema ungependa irudishwe, inakuwa ni kwamba umejiongeleza mwenyewe na akaona kunalo hitaji, hakuumia moyo wake. Lakini wakati ambao umemwambia kwamba hauoni kwamba ni wakati, hiyo inamrundia yeye na anasikia uzito. So kuna wakati mwingine pia nikupatie mfano mwingine. Katika manyumbani tunakokaa, watoto wakati mwingi probably service imefanywa kwenye meza, chai imeletwa pale na mtoto ameamua achukue vyombo arudishe kule kitchen. Na wakati ambao yule mtoto anabeba zile glass akienda nazo kule kitchen, kwa bahati imoja inatoka labda inaanguka na inavunjika. Inategemea vile ambavyo utaweza kuongea mkiwa mama na mzee. Tuseme labda mzee anaweza kuwa mkali, aseme kwamba wewe namna gani hauoni kwamba hizi vitu zinatumia pesa, unaangusha anguza vitu hovyo hovyo. Sasa yule mtoto atasikia vibaya. Kuna wengine mpaka huwa wanamchapa. Lakini tuseme mama naye hao ni wakuelewa, amwambie kwamba fulani imekuaji, amwambie kwamba sasa baada ya kumwambia amwambie ni kwamba hii mambo huwa inafanyika, pole sana kwamba imeanguka, lakini next time uangalie vizuri unapotembea usije ukaangusha kitu. So ukaona kwamba njia hizo ni tofauti. Huyu mmoja ameeleweka kwa njia tofauti na huyu mwingine ameeleweka kwa njia tofauti. Nasema hivi wapendwa, kile kitu ambacho Mungu anatunenea wapendwa ni kwamba tujue njia ya kuweza kunenea watu wale wengine, tuweze kuwapatia mioyo ambaye anasikia moyoni mwake ana amani, ameinuliwa, ametiwa nguvu. Tusiwe ni watu ambao wa kuvunja watu mioyo. Na unajua kwamba it is on us, kama vile tuliona in the book of Matthew chapter 12:36 kwamba siku inakuja ambao kila mmoja wetu tasimama mbele za Bwana kuweza kujibu ni hali tulitumia ndimi zetu namna gani. Tukae tukijua ya kwamba wapendwa, tumepewa gift. Mungu ametupatia kipawa, Mungu ametupatia gift ambao ni ya ajabu, ambao unaweza kuitumia kwa njia nzuri au ukaitumia kwa njia mbaya. Unaweza kulaani nayo au ukabariki nayo, unaweza kuinua au ukashusha chini. Na kwa hivyo siku ya leo, wiki iliyopita yale tuliongea njia mbaya ya kutumia ulimi. Wiki hii nataka tuongee njia nzuri ya kuweza kutumia ulimi wako ndio uweze kutumia kama vile Baba anavyotaka. Na kwa hivyo ningependa tuangalie katika kitabu cha Isaya, mlango wa Isaya 50 verses 4. Isaiah 50 verses 4. Maandiko inasema hivi. Nasoma katika New King James Version, inasema hivi: The Lord God has given me the tongue of the learned, that I should know how to speak a word in season to him who is weary. He awakens me morning by morning, he awakens my ear to hear as the learned. Ningetaka tu tuangalie part A pale juu. Inasema kwamba kuna kitu ambao Mungu anasema pale. Isaya anasema kwamba the Lord God has given me a tongue of the learned. Nataka uelewe hivyo wapendwa. Sema kwamba Mungu amenipatia ulimi wa mtu ambaye anaelewa. Kwa sababu ukiangalia katika, ningependa kwamba tuweze kuangalia katika Kiswahili kidogo ndio tuweze kuona vile, sorry, uniruhusu kidogo ndio tuweze kuangalia Kiswahili kidogo ndio tuweze kuona vile inavyosema. Ama wacha tu. Anatuelezea kwamba tuweze, kuna ulimi wa mtu ambao ni learning. Nataka uelewe hii learning hapa sio ile ya kwenda shule kusoma. Hapana, ni mtu ambaye ako na hekima, ni mtu ambao ako na maarifa, ni mtu ambao anajali watu wale wengine, ni mtu ambao anaelewa ya kwamba nikiongea namna hii nitajenga na nikiongea namna hii nitashusha moyo. Kwa hivyo wakati Isaya anasema kwamba Mungu amenipatia ulimi wa mtu ambaye amehekimika ama amesoma, anaelewa, ni kwamba mtu huyu ni mtu ambaye amekaa anaelewa kwamba nikitumia ulimi wangu kwa njia hii inaleta baraka, inabariki, inainua na inatia mtu moyo, haimshushi moyo. Na kwa hivyo anasema kwamba kwa vile Mungu amemsaidia hivyo, anasema kwamba that I should know how to speak. Wapendwa, hilo ni jambo la muhimu sana. Niweze kujua njia ya kunena, njia ya kuweza kunena na mtu, njia ya kuweza kunena na watu, njia ya kuweza kupitisha ujumbe kwa watu, nikiwainua sio kuwashusha moyo. Kwa hivyo anasema ya kwamba Mungu amenisaidia namna hiyo, na anasema kwamba a word in season to him who is weary, kuweza kujua njia ya kutumia neno kwa wakati. Nataka uangalie hiyo point ndugu yangu, kwamba anasema kwamba kutumia neno kwa wakati wake.
Neno ambalo linatumika in the right time, neno ambalo inatumika kwa hali ambayo inahitaji linenwe. Usiongee tu maneno kwa mtu ambaye analia, ujue kwamba unafaa kunena maneno gani. Kwa mtu ambaye anahuzunika, ujue kwamba utanena neno gani. Kwa mtu ambao ako na furaha, ujue kwamba utamnenea namna gani. Kwa mtu ambaye amelemewa, ujue kwamba utamtia moyo namna gani. So Isaya anasema kwamba mimi maneno yangu vile Bwana amenifundisha, siongei tu kwa kuongea, ninaongea nikijua kwamba nitamnenea mtu kulingana na hitaji lake. Na wapendwa, katika dunia hii kuna mahitaji ambao wanadamu, wacha niwaambie, kama unataka kunena vizuri na utie watu moyo, usiwe mtu wa kuvunja watu mioyo, wahitaji ujue mahitaji ya watu. Na mahitaji ya dunia hii tunajua kwamba the basic needs ambao mwanadamu huwa nazo, najua kwamba ni kwamba huyu mwanadamu havae vizuri, akae na mahali pa kulala, hawe na anavaa vizuri. Yesu alitufundisha mambo hayo. Na kuna mahitaji mengine ambayo ni muhimu sana kwa mwanadamu. Hitaji la kwanza la mwanadamu ni afya. Hitaji la pili, I'm talking about healthy. Number two, hitaji la mwanadamu ni kuweza safety. Safety ni kitu ya muhimu, mtu kujisikia kwamba I am safe. Jambo la tatu ambao ni muhimu sana ni significance, and that's what I'm going to share about today. Now ukiongea kuhusu mambo ya health ni kwamba mtu yoyote duniani, wapendwa, anapenda hawe na afya nzuri. Kila binadamu anataka, hiyo ni kitu ambao ni hitaji la kila mtu, anahitaji awe na afya nzuri. Na kama uko na njia yoyote ya kumsaidia huyu mtu kumaintain afya yake vizuri, unamsaidia na anakupenda na anasikia umemtenda mema. Na kitu ya pili nimesema kwamba ni safety. Kama kuna njia unaweza kufanya ukafanya mtu akasikia kwamba ako secure mahali yuko, akasikia kwamba yeye akiwa na wewe anasikia ako safe, huyo mtu unamsaidia. Jambo la ile ambalo nataka kuongea siku ya leo ni significance. Ansikie kwamba he is important, ni wa maana. Hiyo ni kitu watu wapendwa wanapenda. Na kwa hivyo siku ya leo I want to concentrate on that area. Njia ya kutumia ulimi wako katika hali ya kufanya mtu ajisikie kwamba yeye ni wa maana. Na ukifanya hivyo wapendwa, hivyo ndio maandiko imetuambia. Katika Waefeso mahali tumesema, in the book of Ephesians, mahali tumesema chapter 4 verses 29, hapo maandiko iwazi inatuelezea ya kwamba inasema kwamba you should be able to, anasema kwamba the ones that are good, uwe na maneno ambao ni mazuri na maneno haya ambao they are necessary for edification. Maneno ambao unayanena yaweze kuwa ni mazuri na yaweze kuwa ni maneno ambao yanainua mtu. Kwa hivyo ndugu, tujifundisheni njia ya kuinua huyu mtu kwa mahitaji ambayo ako nayo. Na unataka tuangalie vitu, though it is like it is around on one point, tuangalie haya maneno manne ambayo unaweza kuyafanya mpendwa, na ukaweza kuwa umetumia neno la ulimi wako kwa njia nzuri ya kuinua wale wengine. Jambo la kwanza, people need to feel recognized. Watu wanataka kusikia kwamba wao umewaona na waheshimu na waenzi. Watu wanataka kusikia jambo kama hilo. Mpendwa, kama unaongea na mtu yeyote duniani, awe mkubwa au mdogo, maskini au tajiri, huyu mtu anataka kuwa recognized. Anataka kuona kwamba unamwenzi na ni mtu ambao unaona ni wa maana. Na jambo kama hili unaweza kulifanya namna gani kusaidia mtu kama huyu? Mpendwa, hakuna mtu elder ambaye hataki kuwa recognized. Na kwa mfano, kama unataka kuona kutia mtu moyo na asikie vizuri moyoni mwake, can you mention some of the accomplishments ambao huyu mtu amefanya? Uangalie huyu mtu ni mambo gani ambayo amefanya. Kwa mfano, kama ni kanisani, akawa ni mtu anaimba vizuri sana, mwambie, mpatie heko, mwambie kwamba ukiimba na barikiwa, huyo mtu atasikia namna gani? Some of the accomplishments, unamwambia maneno ambayo itaweza kumuonyesha kwamba umeona labda yeye amekuwa kwa kwaya kama hii anaimba vizuri, mwambie kwamba unaimba vizuri. Katika hali ambayo Mungu anamtumia, mwambie kwamba huyu ndugu, umwambie kwamba anatumiwa vizuri. Na vile anajitolea katika jambo lolote, mwambie atasikia vema kuona ya kwamba somebody somewhere is noticing what I am doing. Na kwa hivyo wapendwa, badala ya kushusha mtu moyo, angalianga maisha ya mtu, angalia ni kitu gani kizuri huyu mtu amefanya na uweze kujenga hapo. Wakati mwingine unapata kwamba husbands and wives, mzee na mke wake kwa nyumba. Kwa hili kanisa, ijapokuwa hatujafanya hiyo hivi karibuni, tuna hiyo mtindo huwa tunafanya once in a while, and I believe these things are going to happen. We have been having and we need to have that meeting. Unapata kwamba kuna wakati ambao tunapatia watu nafasi ya kuangalia, unapewa, kuna maswali ambayo tunakupatia wewe kama umeoa na umeolewa, maswali 100 ambao ni ya ubaya wa mume wako au mke wako, na maswali 100 uzuri wa mume wako au mke wako, Na tunakuanga kwa mkutano, unakaa pale, unaambiwa njaza, enda ukitiki na ukiwekea yeye marks. Huu ubaya huu mpatie marks zote kwa ubaya wake. Halafu unajaza, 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 unajaza ubaya wa mwenzako 100, mambo 100. Halafu tunakwambia pia angalia upande wa uzuri. Nao pia unajaza, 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 unaweka pia marks. Nakwambia fananisha. Mara nyingi, mara nyingi wapendwa, hutokea kwamba uzuri wa mwenzako ndio mwingi kushinda ubaya. Sasa nawaita nawaambia endeni mkae chini muangalie hizo marks zenu. Halafu mnakaa, halafu mjadiliane ni wapi mnaweza rekebisha. Na mnaomba na unapata kwamba unaendelea vizuri. Wapendwa, ni kitu kizuri kuangalia uzuri wa mtu. Many times watu wana concentrate kwa ubaya tu peke yake. Unaangalia uzuri ubaya wa mtu na unamwambia ubaya wake, unamvunja moyo, kumbe ungemjenga aendelee. Kwa hivyo angalia accomplishment ya mtu na umnenee maneno ambayo inaweza kumtia moyo. Atasikia kwamba he is being recognized na anaona kwamba yale anayafanya anamsaidia. Kitu kingine ni kwamba kuna wakati mwingine mtu husikia vizuri, my brother, wakati ambao nitakuja nishiriki na wewe maneno ambayo I don't share with everybody, but because of the trust that I have with you, kwa sababu ya imani na tumaini ambao niko nao kwako, nikuite kando nikwambie my brother, na nishiriki na wewe, unasikia mzuri kwamba pastor amenitrust na jambo hili. Na wakati unapoona kwamba nimetenda kitendo kama hiyo, una realize ya kwamba he recognizes my importance. Anajua kwamba mimi ni mtu wa maana. Kwa hivyo wakati mwingine shiriki na mwenzako. Shiriki na mwenzako mambo ambayo unasikia kwamba ni muhimu. Na wakati ambao you are going to share some of the truths with your friend, atasikia kweli mimi ni wa maana, na akikuona na kuheshimu. Lakini kama unakaa ni kama kuna vitu unamficha ficha, unampiga pia chenga, haona kwamba huyu ndugu sijui kama ananiamini. Let this person know that you trust in him na unamwamini kwa mambo mengine. Wakati mwingine wakati unashiriki, it's also good to give credit to a person. Wakati mnashiriki mpatie, unajua kuna vitu ambavyo mmefanya, usisikue kwamba ni wewe peke yako umefanya. Wacha na yeye pia asikie kwamba give the person the credit. Mwambie kwamba kweli hii kitu umefanya, ni wewe umefanya hii. Wakati mwingi utaangalia uone, I remember juzi watu wa media walikuwa wanapewa zawadi. Walikuwa wanazawadiwa kwa sababu ya kazi nzuri ambao wamefanya. Na mmoja wao akasema ya kwamba hii mimi nimepewa si yangu, hii ni ya sisi sote as a team na watu wale ambao hutusikiza katika nchi ya Kenya na kwingineko. Unaona kwamba is not taking the whole credit to himself, anashiriki na ule mwingine. Mpendwa, wakati ambao utafanya usikie kwamba mtu amesema kwamba hata wewe pia umehusika kwa hii, wakati ulikuwa unaona ni kama you have not done anything, unasikia kwamba you are being recognized. Wachani tujifundishe wapendwa, kushiriki utukufu na watu wale wengine. Wachani Bwana tuwe tunanena maneno ambayo yanawatia wenzetu moyo. Jambo lingine ni kwamba ni kuonyesha mtu that you believe in him. Onyesha mtu kwamba ninakuamini. I believe in you. Na wakati ambao unajua kitu ambayo inafaa, for example in the church, wakati ambao nakuongeleza nikwambie my brother, nataka wewe utumike mahali hapa. Wengine uniambia ndio, wanasema kwa sababu ya hali na shughuli vile ziko, hapana sitaweza. Ni sawa. Lakini wakati ambao nimekuambia it means that I believe in you, the church board believes in you. You feel good. Bwana asifiwe sana. Nasikia kwamba you are encouraged. Lakini wakati ambao unapata kwamba ninakaa ni kama niko na tashwishi, si kitu kizuri. So onyesha watu unawaamini. Hata manyumbani mwetu wapendwa, watoto ambao tumezaa, cause them to believe that, to know, to appreciate that you believe in them. Lakini unapata kwamba watu wengine wapendwa, badala ya kuamini watu wanawashusha moyo, wanaonyesha kwamba you cannot make it, wewe ni mtu tu bure. Na hiyo ndio inaharibu manyumba. Mahali ambao tumetoka, wake na waume, unapata kwamba hauamini mwenzako, unamchukua ni kama ni mtu ambaye hawezi chochote. Wapendwa, tukijaribu kuhimizana namna hiyo, tukitiana moyo namna hiyo, itakuwa ni mzuri sana na mtu atasikia vema. Jambo lingine ambao hutia watu moyo wakati mtu anasikia kwamba is being recognized ni wakati ambao tuko mahali kama hapa na ukamuita mtu, you just pick the person mahali yeye yuko. Wakati mwingine unahitajika kwamba hata kama ni mama mmekuwa na yeye mahali kwa mkutano, you just try to show mama aonekane na watu pale. Lakini sasa unapata kwamba wakati mwingine inakuwa kwamba hata hiyo inakuwa ni kama sijui ni aibu, sijui ni jambo ambalo inavunja watu moyo ama namna gani. Unakuwa na yeye pale. Kuna wengine wanatembeanga na mama, unatembea na yeye barabarani na watu hawezi jua kama ni mke wako vile ambavyo mnakaa ama ni mume wako. Jamaa anatembea tu hicho namna hii na mtu hata na unajua to us Africans it's not normal. Haijakuwa sana ni jambo la kushikana mikono kama vile wazungu wamezoea. Si wengi wanafanyanga hivyo katika Africa culture. Vile iko unapata kwamba kila mtu anatembea kivyake, wakati mwingine unamwacha nyuma, alafu kila mtu anaenda njia yake na unaachana. Lakini ni kitu kingine, ni kitu kizuri kuweza kurecognize mwenzako asikie kwamba vile unamheshimu. Hata kwa watu una pinpoint mahali yuko anasikia kwamba anaheshimika.
Isiwe kwamba ni jambo. So what I'm trying to say in general, si kwa mama na mzee peke yake, in general, wacha mtu asikie kwamba anaheshimika katikati ya watu, na maneno ambayo unaoyasema yanamtia moyo, anasikia kwamba yeye ni wa maana. Lakini wakati utakosa kufanya mambo hayo, utapata kwamba mtu atasikia kwamba moyo wake umeshuka. Na si watu wote wapendwa tumesaidiwa hivyo. We are very very different kwa vile ambavyo huwa tunafanya mambo haya. Jambo lingine, kufanya mtu aweze kusikia ako important. Point ya pili, sio recognition peke yake, though they revolve on one point, is that people have got the need to feel important. Watu wanataka wasikie kwamba ni wa maana. Unajua kama kuna kitu ambao huvunja watu moyo ndugu, ni kile ambao unaambia mtu kwamba wewe ni ovyo. Na nataka niongee na wale wapendwa ambao wale tumeoa na tukaolewa. Kuna kitu kimoja nataka sana sana, this is not a couples meeting, but I want to say something. Kwa sababu ni iko general kwetu. Nataka niwaeleze wapendwa. Kile kitu ambao hufanya mwanaume asikie kwamba yeye ni mwanaume, na hufanya mwanaume asikie kwamba ni mtu wa kitu cha maana, is important. Ni wakati ambao mama na mama na watoto, you are able kurecognize umuhimu wake na kaona kwamba mnamwenzi na mnajua kwamba ni wa maana. You admire what he does. Sasa ile kitu iko ni kwamba mara nyingi haikui hivyo. Utapata kwamba kwa jamii zingine mama anajaribu kukompea mzee na watu wengine. Anamwambia wewe ungekaa kama fulani. Akina fulani huwa namna hii. Wamenunua mashamba, wamejenga manyumba, wamenunua magari. Na wewe tuko hapa tunakaa kwa nyumba ambayo iko namna hii. Wewe ni mwanaume wa aina gani? That statement imemmaliza kwisha. Kwa hivyo ukianza kuona mtu ameanza kuvuta miguu akitembea, usiulize kwa nini. Ukianza kuona amesononeka kwa jamii, amekuwa ni mtu afanyi chochote cha kuendeleza nyumba yenu, usiulize kwa nini, sababu wewe ndio uliyemmaliza kwanza. Kwa hivyo kama kuna kitu inahitajika wapendwa kwa maisha, make somebody feel important. Mnene maneno ambao hata akipita hivi anasikia kwamba these people honor me. Ama akikimbia mahali kwa watu anasikia kwamba yeye ni mtu wa maana. Lakini kama ameonekana vibaya kwa nyumbani kwamba ni mbaya. Na hiyo ni general wapendwa, hata watoto ambao tumewazaa, hata marafiki ambao tuko nao, we need to make them feel important. Na kitu inafanya asikie vizuri na kwamba unamchukua ni mtu wa maana ni ulimi huu, vile unavyomwambia. So unahitajika kwamba uweze kumfanya kwamba asikie kwamba ni wa maana. Kitu kingine ni respect. Unapoongea na maneno, unaona maneno ambayo ni respect, inampatia mtu heshima. Mnaponena hivi anasikia kwamba this man respects me. Hata unavyofanya, hata unavyonena, anasikia kwamba unaongea with respect. Lakini kuna mtu ambaye akiongea anakuongeleza ni kama sijui ni kitu tu ovyo, ama kama ni mtu ambao mko na mtu ambaye ako juu yako kwa njia fulani, aidha baba au mama au kiongozi kama mchungaji ama wazee ama nini, kwa level ambao Mungu ametupatia, ukamuongeleza ni kama mtu ambaye ni mtu tu hivi, unapata kwamba anajisikia kwamba ameshushwa moyo. Kwa hivyo hata kama sio kiongozi, jifundishe kila wakati kunena kwa njia ya heshima kwa kila mtu. Kuna wakati mwingine nilisikia watu wakiongea hapa ati akina mama wa Uganda wanakuanga kwao wao ni mambo ya kidunia hiyo naongea, ni mfano napeana hapa. Wanasema kwamba ati wakina mama wa Kenya wanasema kwamba ati hawa wanachukua waume wa huku kwa sababu ya heshima ambao wanaume nao wakasema ni heshima wanapewa. Kitu inasemeka ni kwamba anakuja ile anaongea na yeye anaenda chini, halafu anamwambia kama anasalimia yeye anaenda chini. Huku kwetu tunasimama namna hii. Mwambia hebu sema. So you can imagine mtu ambaye anaenda chini namna hii kwa heshima, halafu na mwingine akushikia kiuno namna hii. Hebu sema, unasema nini? So unapata kwamba wanasema kwamba wananyang'anywa waume. Wapendwa, nataka kusema hivi kwamba kuna vile ambavyo unaweza fanya ukafanyia mtu akasikia kwamba ameheshimika. Respect. Sisemi kwamba tupige magoti, sisemi kwamba tufanye kama hawa, lakini there is a way wewe mwenyewe unaweza kujiconduct mbele ya mwenzako akasikia kwamba this man respects me. Bwana asifiwe. Unaona katika nchi yetu ya Kenya unasikia watu wengine wanaongea mambo ya kisiasa, sema kwamba hii respect hakuna, hii haifanyiki, sijui nini. Na kukosa respect, wapendwa, inakuanga inashusha watu moyo na pia inakuja kwa affect wewe katika maisha yako. It's good to respect other people. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana kama mtu asikie important ni praise.
Praise the person, msifu Bwana. Wakati mwingine you just need to tell somebody, mutie moyo, hata mama, hata mzee. Sema kitu mzuri kuhusu vile anavyofanya. Sema neno tu la kumsifu. Na unajua si mtu yeyote unapomsifu anasikia vizuri. Anasikia kwamba ameinuliwa. Unaposifu kazi ambayo mtu amefanya, unaposifu hata vile kwa wale wetu ambao tumekaa vizuri. Kama sasa asubuhi simka wangu ananipatia nguo, anaenda ananitengenezea hii nguo, nakuja asubuhi ananiambia kwamba ndio hizo nimeweka hapo, uchague ile unataka. Nakuja nachukua navaa, alafu navaa ananiambia kwamba unaonekana smart kwa hiyo nguo. Nasikia si nzuri. No, but ikiwa kwamba sasa hata iwekwa hapo, hata nini ifanyike, hakuna kitu, unakaa tu ndee. Hata mtu afanye nini, huwezi kusifu, unakaa tu ndugu yangu, inakuwa vingumu sana kutia yule mwingine moyo. Nena maneno ambao ni ya kumna. Nikiongea hivi siongei mambo ya mzee na mama peke yake, I'm talking generally. Kila mahali, kila mtu anahitaji kusifiwa. Bwana asifiwe. Hata shuleni kwa class tulipokuwa tukisoma, kuna wakati utapata mwalimu anaambia wale wengine wapigie yule mwingine makofi. Wakati unapigiwa makofi unasikia encouraged na unaendelea mbele zaidi. Lakini wakati ambao ni kushusha moyo, unanena maneno kama yale tuliongea last week, kushusha moyo, itakuwa vingumu sana wapendwa kutiana nguvu. Na ndio Mungu anatuambia kwamba tunene maneno yanayoleta neema na kuinua watu wale wengine. Ni muhimu sana wapendwa. Also it is very important, imesema hiyo, you need to show admiration. Admire your partner, admire your partner, admire the other person. Muonyeshe kwamba you admire what they are doing. Usikue tu pale ni kama ile mambo haikuvutii. Imagine kama sasa umekaa. Nataka kuongea, naongea kuhusu vile una mtu anasikia important. Umekaa pale kama umekaa katikati ya watu. Alafu umeingia. Umeingia pale, wewe ni mchungaji, sisi tumekaa pale kama wachungaji. Alafu tunakaa ni kama hatuoni, kama hatusikii. Kama umekuja pale wewe ni mgeni, probably mgeni ambao ni mtu ambao tunajua ni mtu maana, ama bishop, ama bishop ama mchungaji kutoka mahali, ama hata kwako kwenyewe. Unahitaji pia kuwa na hiyo picha ya kwamba this person is important. Ufanye kitendo ambayo itafanya asikie vizuri, umtoe pale mahali yako, utumane useme kwamba iteni yule ndugu atoke. Kama ni high table tunakaa kama hapa, aletwe tukae pamoja na yeye. Anasikia kwamba hata kama hatasema, sikia kwamba hao watu wanafanya nini, wananiheshimu. Na useme maneno ya kumtia moyo na ueleze watu. Tunafundishwa wakati tunafanya introduction. Hii ni kitu ambao tukisoma theology huwa tunafundishwa kwamba when you are introducing pastors, chokera na kuanga na shida. Na kuanga na shida, na Mungu anisaidie kuweza kuweka hiyo maneno yote bila unafuata protocols. But tunaambiwa hivi kwamba wakati ambao unafanya introduction ya mtu ambaye umemwalika akuja hudumu, try to say something about this person. Jaribu kusema kitu kumhusu. Na kuna watu wanajua mpendwa, kuweka hiyo kitu. Wakati mwingine hata inawekwa even zaidi mpaka wewe mwenyewe unainuka kusema haifiki hiyo level. Sema kwamba huyu jamaa, wangu nasikia jamaa anasema ako na degree 5, ako na hii na hii, na huyu jamaa akisimama anasema inawekwa mpaka, lakini wewe mimi nasema tuwe watu kiasi. Elezea mtu mpaka akiinuka kutoka pale pale akisimama anasikia kwamba ameheshimika na watu. Na mpendo, ukisema mambo kama haya utakuwa na marafiki na watu watakupenda. Lakini ukiwa kama mule jamaa ako na miiba, akikaa karibu wewe anachoma choma watu. Maneno ukiongea unaongea maneno ya kuvunja watu moyo. Watu watakuwa hawafurahii. Na maandiko inatuambia kwamba tunene maneno ya kutia watu wale wengine moyo. Kwa hivyo it's also very important to recognize the potential of a person. Kama mtu ako na uwezo fulani, recognize na umwambie, naona kwamba Mungu amekusaidia kwa njia hii ndugu. Unaponena namna hiyo na kumtia moyo na kumwambia kwamba kuna wengine wapendwa walikuwa hawajiamini, akawa kwamba hata kusimama mbele za watu hawezi, but somebody goes anamwambia kwamba naona Mungu ameweka kitu ndani yako. Why don't you una recognize what is in that person? Why don't you do this? Unasikia mtu akitoa ushuhuda anasema kwamba kama si ndugu aliniongeleza mimi na akanitia moyo, singeweza mpaka wa leo. Na anakuwa ni mtu wa baraka kwa mwili wa Kristo. So tukuweni watu wa kutiana moyo, na watu watainuka na watatumika kwa utukufu wa Bwana. Jambo la tatu, people need to feel loved. Watu wanataka kusikia kwamba wamependwa. Hili ni jambo tunaelewa wapendwa. Maandiko inasema kwamba love has cons. Unajua kuwa na cons inamaanisha kwamba iko na pingu za kufunga. Sijui kama umewahi kuelewa nguvu zilizo katika upendo. Na watu wote wanapenda kupendwa. Akina dada, wakati watu wanapoenda kuenda ku make proposal, you want to get married to this sister, you have to show love. Na hiyo unaonyesha upendo huo kwa maneno na matendo. Na kwa hivyo upendo ni kitu ambao kila mmoja anahitaji. Na kwa hivyo kulingana na maandiko, Isaya anasema ya kwamba Mungu amenipatia ulimi wa mtu ambaye amesoma, Mtu ambao anaelewa, ninajua njia ya kutumia maneno kwa wakati wake. Na wewe pia ujifundishe wapendwa, kutumia maneno yale Mungu amekusaidia kwa ulimi wako kuyanena, kuweza kuonyesha upendo kwa mtu. Wale ambao tumeoa, wale ambao tumeolewa, tunaweza kutumia maneno haya, na unajua kwamba yanakuanga common sana wakati ambao watu wanapoenda kuoana, wakati ambao watu wanachumbiana. Unapata kwamba kila wakati I love you, anasema kwamba I love you. Wakati mwingine unapata kwamba hiyo I love you inakosa kuwa na maana, kwa sababu I love you inatakikana iwe accompanied by action. Ndio yule mtu aone kwamba sio upendo tu wa maneno, ni upendo ambao unaenda pia na matendo. Lakini jambo nasema hapa wapendwa ni kwamba hilo neno I love you has got a lot of power. Kama ukilitumia kwa njia inayofaa, waambie mtu kwamba ninakupenda, moyo wake unasikia vizuri. Kwanza akiona kwamba unamtendea vizuri, inadhibitisha upendo huo, anasema kweli huyu mtu ananipenda, anasikia kwamba ameinuliwa. Kwa hiyo upendo, kila mmoja wetu tunahitaji tuweze kuonyesha kwamba tunapendwa. Kitu kingine unahitajika kuonyesha mtu kama aone kwamba unapenda, nena kuwa empathetic to that person. Mshow empathy, mtu ambao ako na shida, mtu ambaye anapitia wakati mgumu, mtu ambaye anapitia mambo ambao labda halalia, na uwe pale umuonyeshe kwamba unajali. Leo jamaa mwingine unapata jamaa mtu analia hapo, analia machozi, kuna kitu imemuumiza. Anaambia, unalia nini sasa wewe? Wewe unalia nini? Sasa mtu kwanza hata kabla uelewe kwamba huyu mtu ako na shida inayomuuma katika moyo wake, unaanza kumsomea. Unalia nini wewe? Si ulie itoke yote kwa kichwa. Kuna watu ambao husema namna hiyo. Lakini wapendwa, tunahitaji tuwe na moyo wa kuweza kuemphasize au kuweza kuwa na moyo wa huruma, kuhurumia wale wengine. Tuwe compassionate. Wakati ambao utaonyesha moyo wa kuhurumia mwenzako na unene maneno ya kumtia moyo, wapendwa, huyo mtu atasikia amekaa vizuri. Na nikwambie kwamba you are doing the perfect will of God. Sababu Mungu anatuambia kwamba tunene maneno ya kuinua wenzetu. Wapendwa, tujifundisheni hivyo. Tunapokaa na wengine katika kanisa, tunapokaa na wengine mahali pa kazi, tunapokaa na wengine popote Mungu ametuweka, tuneneni, tujifundisheni kukua watu wa kuonyesha watu upendo. Na upendo nimesema kwamba uko na njia mingi ya kuweza kudhihirisha. Kwa wale wetu ambao tumeoa na kuolewa, you need to show your love every time unapoongea na mwenzako. Unene maneno ya kumtia moyo. Kuna watu wengine wanapata kwamba upendo kwa nyumba uliisha. Watu wanapokaa, kuna watu ambao unajua, kuna watu ukaa wakawa kwamba wanasomeana kwa nyumba, wanaongelezana maneno makali makali wanapoishi kama mume na mke, mpaka ikafika mahali wanakaa kwa nyumba ni kama watu walitengana kitambo, kwa sababu hakuna mtu anaweza kudhihirisha upendo wa kweli kwa yule mwingine kwa kumnenea. Umewahi sikia hata kuna mahali watu hukaa kwa nyumba na waongei? I'm not talking about communication, I'm talking now about what we are sharing today. Kuna wengine ambao wanakaa kwa nyumba na waongelezanangi. Huyu anatoka, mtu anaamuka kwa kitanda, anaenda anaoga, anakunywa chai, mdomo amefunga na anaenda zake. Lakini wapendwa, wacheni niwaambie kwamba upendo wa maneno tu, unaweza nena neno likaleta uponyaji kwa moyo wa mwenzako. Tujifundisheni kuonyeshana upendo katika hali zetu ambao tuko. Si lazima mtu awe ni mgonjwa ama mtu aweze kuna mambo anapitia, unaweza kunena maneno tu ya kumtia moyo na akafikia kwamba unampenda. Jambo lingine ambalo ni muhimu kwamba pia ni kuweza mambo madogo madogo ambayo anaweza kudhihirisha upendo kwa mtu. Kwa mfano, chukua tu simu, mpigie mwenzako. And I've been challenging us kama kanisa, nawaambia kwamba wakati mwingine unaweza kuona mtu hakuji kanisani for some time, na hata wengine hata ujali ako wapi. Chukua tu simu mpigie, mwambie dada yangu. Mwambie tuna upendo mwingi kwako na unene maneno mazuri kwake. Ndio ujue kwamba ni kitu gani ambayo anapitia. Pigia tu simu. Utapata kwamba atasikia kwamba there is somebody who is concerned about me, na anaonyesha kwamba ananipenda. Lakini wakati ambao utamnyamazia namna hii siku 2, 3, 4, 5, anaona kwamba huyu jamaa hata anijali. So ni kitu ya muhimu sana kuelewa kwamba it can really help another person kwa njia ya kuweza kumdhihirishia upendo wako kwa njia hiyo. Kitu kingine ni kwamba wakati ambao mnaongea na mtu, kuna wakati ambao upatie watu mtu ule mwingine, hata kama wewe unanena, pia naye mpatie mwingine nafasi ya kunena. Take time to pay attention to what the other person is trying to say. Usiwe tu kwamba wewe ni pale unalimbikiza yeye na maneno na maneno na maneno, wacha na yeye pia akunenee. Wakati ambao utakaa chini umpatie mwenzako nafasi ya kukunenea na kukuelezea hali yake, anasikia kwamba unamjali na unampenda. Hiyo peke yake. Hata katika jamii mahali tunatoka wapendwa, usiwe wewe mzee unakaa ile hali ya watu ambao wana ile archaic thinking ya kwamba wewe ndio kichwa na unafaa kumiliki kila kitu. Patia mama nafasi anene, patia mwenzako nafasi ya kuambie kitu, na akikwambia pia aone kwamba umeheshimu na umetii vile ambavyo umefanya, anasikia kwamba really this person is loved, na inakuwa inamtia moyo kuendelea. Kitu kingine ambao ni muhimu pia Ni kwamba ni hata time, niseme hii kwa kifupi, wakati wako, hata wakati unapopatia mwenzako wakati na kukaa na yeye kuongea, ukae na yeye pale muongee, unyamaze, utulie, umsikize, na ni wakati wako umetumia pale. Probably umetoka kwako ukaenda kumtembelea kwa nyumba yake, ama ukamtembelea mahali ambao yuko, ukakaa chini tu mkaongea, he feels loved. Ama huyo ndugu dada anasikia pia amependwa. Take your time. Tia mtu mwingine moyo mpendwa. Tusiwe watu wa kuvunjana mioyo. Na utapata kwamba katika hiyo njia ya kufanya namna hiyo utatengeneza marafiki. Utakuwa na marafiki. Hakuna mtu ndugu ambaye utamfanyia maneno mazuri, umfanye asikie he is significant, asikie kwamba ni wa maana, na akose kukuheshimu, akose kukupenda. You are going to have so many friends. Now let me tell you, and I have said this another time, unaweza wale ambao wanaoana, nataka kuwaonya wapendwa, ama nikupatie caution, wakati ambao unapoenda kuamini Bwana, waamini Bwana akupatie mchumba, ujue kwamba wakati mwingine kuna watu ambao vijana, unapata kijana amekuwa na marafiki wake 1000 ama 2000 wanakufuata. Kwanza siku hizi tuko na social media. Wacha wa social media, marafiki ya ukweli ambao hawa uko na wao na unawajua kwa majina na mnakutana wakati mwingine mnashiriki, wanakupenda. Kama ukishikwa na jambo ukiitana watakuja wamekimbia. Mpendwa, unaweza kupata mchumba au mtu mnaoana na yeye na akawa kwamba huyu jamaa ni wale jamaa wako na maneno ya kuchoma watu, maneno ya kushusha watu. Utapoteza hawa marafiki wako wote hivi. Within 2 years wote wamekuacha. Unaitana, unaona hakuna mtu anakuja. Unaangalia watu hawakuji njia ya kwako. Ni nini imefanyika? Ni kwa sababu ya maneno. Na niliwaambia wapendwa, ulimi ambao tumepewa na Mungu ni kipawa kikubwa, kina baraka nyingi na uwezo mkubwa. Kikatumiwa vizuri, kaleta baraka nyingi kwetu. Wale watu ambao wamesaidiwa na Mungu kwa njia ya kuweza kufanya mambo haya vizuri, wako na marafiki wengi. Na mnajua vizuri, you are not an island. Mtu ni watu. Na kwa hivyo tunapofanya namna hii kama vile Bwana ametuambia kwa maandiko, tujue ya kwamba si baraka tu kwetu, bali pia itabariki watu wale wengine. Jambo lingine ambao ningependa pia ni muhimu ambao watu wanapenda kusikia ni kwamba watu wanapenda kusikia kuwa accepted. People need to feel accepted. Anataka kusikia kwamba yeye amekubalika. Nimewambia maneno haya na revolve on almost one point. Mtu unajua kuna kitu kingine wapendwa, kama watu, mtu kuwa anajidharau. Mtu kusikia kwamba yeye ni duni. Many people today are suffering because of low self-esteem. Mtu anakaa anajiangalia hivi anaona kwamba mimi watu wananionaona aje? Watu wanaona kwani wanaona namna gani? Kwani watu wananipenda kweli? So unaishi katika hali ya tashwishi kama watu wanakudhamini ama hawakudhamini. Bwana anatuambia kwa neno lake kwamba tutafute maneno. Isaya anasema kwamba ninatumia neno, neno ni neno amecalculate vizuri, nitalitumia wapi? Anasema kwamba to those that are weary, this person ambaye uko chini namna hiyo is weary, kama vile Isaya anavyosema. Wakati ambao tulikuwa tunafundishwa mambo ya soul winning, ukienda kufanya kama ile tunaitanga four spiritual laws katika life ministry, walikuwa wanatufundisha ya kwamba when you are doing this, wakati ambao mnashiriki na mtu unamwambia kila wakati, remember kuangalia huyu mtu kwa uso, na unapomwangalia kwa uso unataja jina lake. Wakati ambao mnafanya introduction mara ya kwanza, mnauliza kwamba unaitwa nani? Naitwa John. Okay, hiyo unaweka kwa akili, isitoke kwa kichwa yako. So when you are sharing with him the word of God, unamwambia kwamba and John, remember, wakati unaposema John, unapotaja hiyo jina anainua kichwa. Bila alikuwa mawazo yake yanataka kwenda, ukitaja jina lake anainua kichwa. So ujue wapendwa, kuna nguvu wakati ambao unapotaja mtu kwa jina lake, huyo mtu anasikia kwamba una mwenzi. Kwa hivyo mtaje kwa jina, asikie kwamba si mtu tu hivi. Hata mahali tuko hivi, ukitaja mtu hata kanisani hapa, nikutaje pale mahali huko, utapata kwamba kuna kitu ambacho utasikia. Usikie kwamba oh, mchungaji kuna kitu alikuwa anataka kusema kunihusu. So huyu naye atajisikia kwamba okay, mimi sio bure, kumbe hata mchungaji ananijua, hata rafiki yangu ananielewa, hata rafiki yangu ananienzi, ndio sababu hata ananitaja. So when you are talking to somebody, mtaje jina lake. Atasikia kwamba unamjua Unaona kwamba yeye ni wa maana. It's very very important. Kitu kingine muhimu ambao unafaa kufanya kwa mtu ambaye ako chini, mu appreciate. Na watu wengi wapendwa, when you appreciate somebody, hata mtu ambaye ako chini na umnenee maneno ya kuonyesha kwamba huyu mtu umefurahia kile kitu ametenda, atainuka. Watoto wetu wapendwa, wakati ambao unakumbuka kuna wakati wacha watoto, wacha niende kwa shule fulani. Shule fulani ambao unajua kwamba walimu waliamua, headmaster na wakakutana na bodi ya shule wakasema ya kwamba mwalimu ambaye atafundisha mtoto na subject yake apate A, hawa walimu ambao watafanya hivyo watoto wao wapata subject kwa A hiyo, tutawafanyia hivi. Wakasema kwamba watawapeleka wapi? Mombasa. In fact later waliwapeleka mpaka ng'ambo wale watu ambao wamefundisha mtoto akapata hii. Wapendwa, unapata kwamba so many children, sitaki kutaja shule, hata saa hii hiyo shule imetoa watoto wengi sana mwaka huu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu mwalimu aliamua akasema ya kwamba mwalimu yeyote atafundisha, wakawa kwamba they appreciate the work that is being done na hao walimu wao, na walimu wanafanya hata zaidi. Wapendwa, nasi pia tujifundisheni ku appreciate one another, appreciate your wife, appreciate your husband, appreciate mtoto wako, appreciate watu wale wengine popote Mungu ametuweka. Huwa inakuanga na nguvu za kuinua watu, na ndio maana inasema kwamba tuwe na umoyo wa kuweza kufanya edification kwa mioyo ya watu wale wengine. Usiwe mtu wa kushusha watu wale wengine mioyo. When you appreciate somebody, hata kama alikuwa ako chini, huwa anafeel kwamba is being accepted. Kitu ingine ambayo inatianga watu moyo ni wakati ambao unakuwa umetafuta a gift. Tafuta gift, patia mtu na umletee afurahie. Nitaongea hii kidogo kwa wale ambao ni watu wa jamii. Gift works miracles. Nitaiongea ijapokuwa ningeiongea kwa njia tofauti katika mkutano wa couples, but nitaiongea kwa njia tofauti. Mzee, enda tu siku moja, enda kwa mkutano, enda kwa soko, wakati unapitia mahali, nunua kitu ambao hata si kitu kubwa, kitu tu ya kawaida, enda ununue. Wakati mwingine nimeambia akina wale ambao wameona, niwaambia kwamba hata nunua tu peremende kama ya mtoto, peremende, na uweke hapa na ukuje nayo umeficha. Ukifika nyumbani, saa ile mko katika heka heka ya umekaribishwa nyumbani, mnakaa kaa hapo, saa ile unaingia tu hivi, mwambie your wife, mwambie na niko na zawadi yako hapa. Alafu akae chonjo chonjo kuangalia ni nini. Alafu chomoa hivi, mwambie hii ndio yako. Atafurahi. Atasema ni ya mtoto, atafurahi kwamba tulinifikiria na ukaniletea mimi tu hii. Mimi hata sasa ile anaikula na furahia na things are going to be so different in that family. Sasa hiyo, na unapotoa pia sema maneno. Tunasema kwamba maneno ndio muhimu. Ulimi yako itasema nini? Sema maneno ya kumjenga, maneno ya kumappreciate, atasikia vizuri. So wapendwa, kuinua mtu moyo asikie kwamba yeye ni wa maana, asikie kwamba ni mtu ambaye anaenziwa na mtu. Ni vitu vidogo vidogo ambavyo tunafanya. Na tunapata kwamba mara nyingi Mungu wengine wetu hatuna hiyo. Jambo lingine ambalo ni muhimu kufanya mtu aweze kujisikia kwamba is accepted ni wakati ambao umeamua ukubaliane na yeye. Unajua there are times, wakati unapata you just agree with the person. Usiwe mtu ambaye ni unakuwa all the time you are criticizing, you are criticizing. Akisema kitu na criticize, akisema hii ni kwamba ni kama ni bure, unaimwagia maji. Unajua kuna watu wako expert kwa hiyo. Ukisema kitu mzuri, watu wabarikiwe. Jamaa anakuja anamwagia hiyo maji, inakuwa kwamba ile umesema ni bure. Sasa unasema niliongea hii maneno ya nini? Na imebariki watu. Kuna some other ministries ama katika huduma zingine na nimewahi ona, Ama mimi mwenyewe nimewahi kuwa victim. Mungu anisaidie. Unakuja unasimama mahali kama hapa unahubiri. Unahubiri neno la Mungu, watu wanabarikiwa, wanasimama. Unajua wanasimama hata sasa vile nahubiri hivi mmekaa mmenyamaza mmetulia. Wakati mwingine anakuja anahubiri Bwana, Roho wa Bwana anatembea, mnasikia umebarikiwa, unapiga makofi, wengine wanasimama anasema hey, haleluya. Sana niko pale hata moyo unaingiwa na kibaridi. Sasa ile anakuja kusimama hapa baada ya mhubiri kukaa pale chini, nasema naanza kusema maneno na nitarefusha hata hiyo maneno nashindwa, badala ya kumaliza ibada naanza kusema tu vitu. Na mwagia hiyo maneno yote amesema maji.
Na haribu yote ile wamesema. Ndugu akiwa pale anashindwa, sasa hii ni nini? Na wewe ambao umehubiriwa pia unasikia roho yako imesikia vibaya. Kuna watu ambao wako na moyo wa kumwagia wengine maji. Lakini wapendwa, tujifundisheni kwamba tusiwe ni watu ambao wakuwa na roho ambao ni negative, roho ambao ni ya kucriticize kila kitu ambayo imefanywa, hauoni mambo mazuri kwa watu wale wengine. Wakati ambao utakuwa na moyo kama huo, hata wewe utabarikiwa. So there are many people who need you to encourage them. Kuna watu wengi wanahitaji useme tu neno kwa maisha yake. Huyu mtu anasumbuka na hali ya kujiona yeye ni hoi, ni bure. Jiulize kama vile Isaya anasema, nitasema, unajua Isaya ananifurahisha. Nataka tuangalie hiyo word tena wapendwa. Anasema kwamba the tongue of the learned, amepewa the tongue of the learned that I should know how to speak a word in season to him who is weary. Ninaweza tumia neno namna gani? Ni kitu calculated. Nitatumia neno namna gani kumuinua huyu ambaye yako chini? Nitatumia neno namna gani kuweza kumtia huyu mwingine moyo? Wapendwa, hiyo ndio Mungu anatuambia. Je, akutumia ndimi zetu kuweza kumletea utukufu. Hata neno lingine ambao ni muhimu, kuambia mtu tu asanti. Unajua kuna watu wako na thank you kwake ni mzigo mzito. Mtu akufanyie kitu kusema tu asanti ni ngumu. Jifundishe kuambia mtu asanti. Mtu ambaye amesikia kwamba ni kama hakuna kitu amefanya ya maana, akasikia kwamba oh, kumbe hata amefurahishwa na hiyo nimefanya. Wapendwa, kutia mtu moyo ni kitu ya muhimu na ni baraka, na tukifanya hivyo tutakuwa tumefanya mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo ningependa kwamba niseme maneno machache tunaweza kumaliza. Jambo ambalo nataka kuelezea ni kwamba ulimi una njia nyingi za kutumiwa. Hayo ambayo nimesema ni hayo kwa kurevolve kwa hiyo point ambayo nimesema significance. But I want to mention a few things here about 6 points ambao sitaingia ndani sana kwa sababu ya wakati. Ulimi pia unaweza tumika kwa njia hii. Bring healing to other people. Unaweza kuleta uponyaji, wapendwa, kwa watu ambao ni wagonjwa, na sio uponyaji tu wa kimwili, hata kiroho. Unaweza kunena na mtu maneno, wapendwa, ambao ni mgonjwa kiroho, ambao ajijui, ambao amelemewa, ambao hali yake hata wakati mwingine amekuwa amebackslide. Ukamnenea maneno ambao yatamuinua tena, ukaponya maisha yake ya kiroho. Kuna watu wagonjwa, wapendwa, kama nilivyotaja wiki iliyopita, wako na magonjwa ya akili, wamesumbuka mioyo yao na wanakuwa ni wagonjwa. Can I tell you my brother, unaweza kupata mtu ako na ugonjwa ambao umekuwa treated na daktari miaka na miaka hapati dawa, na ukamnenea neno. Bwana asifiwe. Neno tu ukamnenea na huyu mtu akapona. Neno tu ukamnenea na akapona. Kwa hivyo nataka niwaambie hivi wapendwa, ya kwamba Mungu ametupatia uwezo wa ulimi. Ulimi uko na uwezo mwingi, unaweza kuleta uponyaji, unaweza kuleta baraka, unaweza kuinua mtu. Na pia ukitumika kwa njia hiyo ingine, pia inakuwa kwamba ni shida kwa watu. Ulimi pia unaweza tumika kwa njia ya pili, restoration. It can bring restoration. Unajua wapendwa, watu wengi, it can restore people. Kuna watu wengine wapendwa, wameenda mbali sana na Mungu. Kuna watu wengine wameshuka chini sana. Ukatumia ulimi wako na huyu ndugu ambaye amepotea, unafikiria kwamba ni kama hawezi kumrudia Mungu, ni kama hawezi tena kuundwa akawa sawasawa. Ukatumia tu ulimi wako na ukamtengeneza akawa mtu wa kutegemewa na Mungu na watu tena. Ulimi uko na uwezo wa kuleta mapatanisho katikati ya watu na Mungu. Uko na uwezo wa kuvuta watu ambao wako katika habits, katika shimo ambako hawajui watoke namna gani, ukamrudisha tena kwa Mungu. Ulimi, it can bring restoration. Ulimi. Kwa hivyo tutumie ndimi zetu kwa njia nzuri wapendwa, na Mungu anataka tufanye hivyo. Number 3, it can be used to witness for Christ. Si mnajua kwamba hii ni kazi tumepewa, kazi ya huduma wapendwa. Yesu akasema kwamba enendeni kote ulimwenguni. Unatumia nini? Unatumia your tongue kuweza kunena maneno ambayo inaleta watu kwa wokovu. Hata sisi sote ambao tuko hapa, kama wewe hukuokoka kwa ndoto peke yake, najua kwamba kuna mtu ambaye alikunenea akakwambia kwamba Yesu anakupenda, akakwambia kwamba Yesu anaokoa, na ukaweza kukubali yale maneno yanatoka kwa kinywa ikinenwa kwa ulimi wa mtu. Na siku ya leo wewe, you are a candidate to inherit the kingdom of God. Wapendwa, ni baraka, ni baraka kubwa kuweza kuwa na ulimi, lakini pia unaweza kutumia kwa njia mbaya. Number 4, it can form connections. Ulimi Unaweza kuleta wewe ukawa na connections. Unajua wapendwa, kama I shared this message at some times back, nikaweza kushiriki nanyi kuhusu mambo ya destiny connectors, vile unaweza kuwa connected na destiny yako na watu. Na nikasema ya kwamba wapendwa, watu wanaweza kuinua wewe wakakufikisha mahali ambao hungeweza kufika kwa hali yako mwenyewe. Na nikawashirikisha hilo neno. Najua kwamba wengi wetu tuliweza kubarikiwa wakati ule. Nataka niwaambie kwamba ulimi, ndugu, unaweza kuunganisha wewe na destiny yako. Ulimi. Ukanena kitu na ikaweza kufikisha wewe mahali. Ukanena kitu na ulimi wako ukaweza kufanya ukajuana na mtu hukuwa unamjua. Ukanena kitu ukapendwa na mtu kwa sababu ya yale ambayo umeyanena, na ulimi wako ukakupeleka ukakukatia njia na ukapata kwamba umefika mbali mahali ungefika kwa hali ya kawaida. Ulimi, it can shape your destiny. Ulimi. Ulimi wako pia, it can influence decisions. It can influence the decisions that people make. Na wapendwa, niwaambie nguvu za ulimi. Nikupatie tu mfano. Wakati kumekuwa na vita inakuwa inaendelea juzi ya Israel na Palestine. Unajua ni ulimi. Mtu fulani tu alienda akaongea kitu na akasema kwamba itakuwa hivyo. Kama ni prime minister akasema kwamba tutafanya hivi, tutalipisha namna hii, na ni ulimi tu unasema na ikafuatwa hivyo. Kwani command zinatolewa na nini? Wakati unasikia kwamba kuna commander kwa vita, ama president anaitwa commander in chief wa nchi, wa jeshi ya nchi, inamaanisha kwamba ana uwezo wa kucommand akitumia nini? Ulimi. Aseme kwamba ifanyike. Siku ya leo unapata kwamba majeshi yetu bado wako Somali. Ilienda hapo namna gani? The former president alisema. Kwa hiyo ulimi, wapendwa, uko na nguvu ya kuunganisha hata nchi ama ukaleta amani. Ndio niliwaambia Mungu amesema, na msisahau hiyo Matthew chapter 12 verse 36. Amesema ya kwamba utahepa. Ulimi ni lazima utajawajibika mbele za Mungu vile umeutumia, sababu is the greatest tool ambao Mungu ametupatia, the most important tools zile Mungu ametupatia katika maisha yetu. It is an organ that is so powerful. Ulimi pia unaweza kutumiwa, it can be used to motivate change. Unaweza tumia ulimi wa kuleta mabadiliko. Ukitaka kanisa hili libadilike, likae kwa njia nyingine tofauti, ni ulimi. Chochote, yani you can think, ukijaribu kutafakari kuhusu vile ulimi unaweza fanya, wapendwa, ni kubwa. James chapter 3, James chapter 1 inaelezea kuhusu nguvu za ulimi. Kitu nasema ni kwamba wapendwa, tutumieni ndimi zetu kuweza kujenga wale wengine. Tukae kama Isaya anasema ya kwamba mimi naangalia hitaji alafu ndio nanena, kuinua wale ambao wako chini, wale ambao wamevunjika mioyo. Wapendwa, tuinue watu wa Mungu. Nikimalizia ujumbe, nataka tusome katika kitabu, tusome in the book of Proverbs. Nataka tuangalie katika Proverbs chapter 25. Tuangalie katika mstari ambao ni 11. Maandiko inasema hapa hivi: A word faithfully spoken is like apples of gold in settings of silver. A word faithfully spoken ni kama tu tunarudia vile Isaya amesema, ni neno ambalo limenenwa wakati wake na vizuri, limenenwa likaingia mahali inafaa kuwa. Neno ambalo maandiko inasema kwamba hata ni inaleta uponyaji katika mifupa, inaleta uponyaji katika mwili wa mtu. Kwa hivyo nawatia moyo kanisa na wale ambao mnatusikiza kwamba uweze kutumia ulimi wako kwa njia inayofaa na kuna baraka mbinguni. Tia mtu mwingine moyo. Mtumishi wa Mungu Paulo anatuandikia katika kitabu ambao ni Warumi, Romans chapter 6 verses 13. Romans 6:13 anatuambia hivi: And do not present your members as instruments of unrighteousness to sin, but present yourself to God as being alive from the dead, and your members as instruments of righteousness to God. Mungu anatuambiaje? Anatuambia kwamba tutumie nini? Tutumie viungo vyetu zile Mungu ameweka ndani yetu ziweze kwamba ni vyombo vya kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu Na vya kuleta haki. Tusitumie zile vyombo ama viungo ambao ametutumia kwa njia ambao ni mbaya. So ulimi ni kiungo tumepewa. Mungu anatuambia kwamba tuitumie kama instrument of righteousness. Na ukitumia hivyo, ndugu yangu, utabarikiwa. Napomalizia, nataka niwatie moyo kila mmoja ambao unasikia ujumbe huu. Mungu amekupatia ulimi, uutumie kubariki watu, uutumie kuinua mioyo ya wale wengine, uutumie kuweza kuleta amani na furaha mioyoni mwa wengine. Usitumie ulimi wako kushusha mioyo, na Mungu atakubariki ukifanya vile Baba ametuambia, you use your tongue for edification, kuweza kuinua watu na kuwatia moyo. Uweze ulimi wako unaponena maneno yaweza kuwa yamejawa na neema, kama vile Baba ametuambia, wewe unakuwa ni mtu wa kubarikiwa na baraka zako zitakuwa nyingi, sio mbinguni tu, hata hapa duniani. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu watakupenda, utakuwa na marafiki wengi. Ujue kwamba mwanadamu aishi katika kiziwa, mwanadamu ni watu, na kwa hivyo wakati ambao utakuwa unautumia kwa njia nyingi zaidi ya baraka ambao Mungu analeta maishani mwako, utapata kwamba umebarikiwa katika matembezi yako ya kila siku unapokuwa na watu hapa duniani. Na Bwana akubariki sana. Amen. Thank you. Let's appreciate the Lord. Amen. So wapendwa, ningependa kwamba tusimame tuweze kuomba. Hata wewe ambao unatufuata online, naomba kwamba usimame tuombe pamoja, kama unaweza simama mahali uliko. Na nataka niwapatie nafasi kidogo. Nataka niwapatie nafasi kidogo tuweze kuenda mbele za Bwana. Mpendwa, ningependa kwamba uongee na Mungu. Unajua ulimi wako unavyoutumia, unajua ulimi wako mambo ambayo imekuletea, inaweza letea wewe baraka ikakuingiza kwa shida ama ikakuleta kwa furaha. Nataka waambie Bwana kitu na Bwana ataweza kukubariki tunapoenda kuamini Bwana pamoja. So I want you just to break before the Lord, tell God something, and God is going to bless you in Jesus' name. Asante Baba, tunakushukuru Jehova Mungu, utasema asanti kwa sababu ya neno lako ambalo Bwana tumesikia siku ya leo, kwamba mfalme wa milele umetupatia kiungo cha ajabu ambao ni ulimi. Ulimi ambao Bwana umetupatia ni baraka katika maisha yetu, ni baraka Bwana kwa sababu ina uwezo Bwana ya kuleta mema katika maisha yetu, ina uwezo Bwana ya kutuinua katika baraka ambao umeweka mbele zetu. Kuna mengi mazuri ambao Bwana umepangia mwanadamu, ambao Bwana hufungwa na ulimi au yakaachiliwa na ulimi. Naomba katika jina la Yesu, kama vile umetunenea siku ya leo Bwana, mtumishi wako Isaya alikuwa anasema ya kwamba Bwana alikuwa na uwezo wa kujua wakati wa kunena jambo ili kutia watu wako moyo. Naomba kwamba katika jina la Yesu tatumia ndimi zetu kama kanisa, ndimi zetu kama Wakristo, ndimi zetu Bwana kama watumishi wako kwa njia inayofaa katika jina la Yesu, kuinua Jehova Mungu walio chini, kutia moyo walioshushwa moyo katika jina la Yesu Kristo, kuleta uponyaji katika maisha ya watu wako. Bwana anasema ni asanti kwa sababu umetupatia uwezo Jehova Mungu wa kuweza kusaidiana na kuinuana kupitia ulimi ambao Bwana umetupatia kila mmoja wetu. Naomba katika jina la Yesu tatumia ndimi ambao umetupatia kwa hekima na maarifa, na utukufu utakurudia. Tutasema ni asanti. Umetuambia Bwana tuweze kutumia ndimi kwa kuinua wale ambao wameshushwa, kwa kuweza kuleta uponyaji, kwa kuweza Bwana kutia moyo ambao Jehova Mungu wamevunjika mioyo yao. Naomba katika jina la Yesu kila mmoja wetu ambaye amesikia hili neno Bwana, utatupatia neema na uwezo wa kubadilika Jehova Mungu na kuwa wa kujenga watu wako na kuwa baraka kwao. Nasema ni asanti. Fuatilia hili neno Bwana likazae matunda kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen, amen. Hallelujah. Bwana wabariki sana wapendwa. Naomba kwamba maneno haya au neno unaposikia Bwana akikunenea hivi, enda utende kama vile Bwana amekwambia na utabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana wabariki na waonekanie na waweke vema katika jina la Yesu. Wewe ambao unatufuata katika online na kunenea nikwambia kwamba kuweza kufurahia katika hali ya kutembea na Bwana, kujua njia ya kutumia ulimi wako inavyopasa, ni kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako. So nataka kuomba na wewe umpokee Yesu wakati huu katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naja kwako, nisamehe dhambi zangu, nifanye mtoto wako kutoka siku ya leo. Shetani, nimekukataa, mimi ni mtoto wa Yesu, nitamfuata kutoka siku ya leo, nimefanyika mwana wa Mungu. Amen. Nasema ni asante Bwana Yesu kwa sababu ya kumuuza huyu ndugu na huyu dada, kumleta Bwana karibu nawe kwa njia ya wokovu.
Wacha safari hii Bwana ameianza kwa imani, Jehova Mungu akaikamilishe, kwa sababu utamshika mkono na kumuongoza. Asante Bwana. Kwa hivyo nakwambia kwamba uweze kutafuta kanisa ambalo utaweza kwenda mahali injili inahubiriwa kikamilifu. Jijulishe kwa mchungaji na kwa washirika, watakushika mkono na kukusaidia kutembea na Bwana. God bless you.